Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Taifa la Tanzania bado lipo kwenye majonzi kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Camillus Membe. Sasa kutoka kijiji cha Chiponda kilichopo tarafa ya Rondo mkoani Lindi, nyumbani kwa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa hayati Bernard Camillus Membe, tayari maandalizi ya awali ya ujenzi wa kaburi atakalopumzishwa Membe umeanza. Kama unavyoshuhudia, nimekuwekea picha hapa zikionyesha maandalizi na mwendelezo wa ujenzi wa kaburi ukiwa unaendelea. Membe ameagwa leo katika mji wa Dar es Salaam na kisha mwili wake utasafirishwa kesho mapema asubuhi kuanzia saa 1 na kukabidhiwa kwa wazee wa Rondo kuanzia saa 9 alasiri pale mwili utapokuwa umewasili Rondo, na wazee watakaa na mwili huo kwa mujibu wa ratiba mpaka saa 6 usiku, na kisha baadaye mapema asubuhi ya tarehe 16 ya mwezi wa 5 huu mwaka 2023, yani Jumanne, kutakuwa na shughuli nyingine kama vile misa kanisani, kisha baadaye mwili wa Bernard Membe utapumzishwa kwenye makazi yake ya milele. Kila ambacho tunakipata kutoka Rondo, kutoka Dar es Salaam na maeneo yote kuhusiana na kifo hiki tutakuwa tukufahamisha hapa hapa kupitia Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba.